Za kijana na mahusiano. Katika mahusiano kuna mvua ya mahusiano. Mahusiano kuna wakati yatanyeshewa na mvua. Sisi tuko ndani ya jengo hili, waliojenga hili jengo waliweka mabati. Hakukuwa na mvua wakati wanaweka haya mabati, lakini walijua kwamba kuna siku mvua itanyesha na kwenye hili jengo kutakuwa na vyombo ambapo kama hakutakuwa na kitu kitakachokinga hii mvua, vyombo vitanyeshewa na vyombo vikinyeshewa vitaharibika. Kwa hiyo wakatangulia kuweka mabati kabla hata mvua haijaanza kunyesha siku nyingi, ili kesho utakapoweka vyombo, hata mvua ikinyesha kubwa, mvua itanyesha itaangukia pembeni, lakini vyombo havitanyeshewa. Mahusiano yana mvua, yana mvua zake, huwa naziita mvua za mahusiano. Kuna siku mvua itanyesha katika mahusiano yako, itanyeshea hayo mahusiano. Kwa hiyo swali ni kwamba wakati mvua utakapoanza kunyesha, wakati ile mvua ya mahusiano itakapokuwa inaporomoka, kama ni mvua ya mawe, kama ni mvua ya nini, je, mahusiano hayo yataloa au yatabaki salama kwamba yamekingwa dhidi ya hiyo mvua? Hiyo mvua ya mahusiano itakapoanza kunyesha, itamwaga maji na kutiririsha pembeni au italoesha hayo mahusiano yenu? Lakini pia kuna wakati wa mafuriko ya mahusiano. Kuna tofauti ya mvua na mafuriko. Mvua inaweza ikanyesha, tukakaa humu ndani, mvua ikapita. Lakini mafuriko yakija, yanakuja katika fomu ambayo ni tofauti na mvua. Yanakuja katika kasi. Mafuriko, wakati wa mafuriko unapokuja, mahusiano hayo yatakuwa yamejengwa katika msingi imara kiasi kwamba yale mafuriko yatakuja, yatapita, yatapita, yanaenda kule, alafu unaona yale mahusiano bado yamesimama pale pale. Au mafuriko yatakapokuja yanaenda na mahusiano yenyewe. Lakini pia kuna kipindi cha upepo uvumao katika mahusiano. Upepo utakapopita, utapita upepo na kuliacha jengo au utaondoka na jengo? Jengo ambalo ndiyo mahusiano. Na uzuri ni kwamba hilo jengo la mahusiano linajengwa na wewe. Wewe ndiyo mjengaji. Kwa hiyo unaamua unajengaje. Unajenga jengo la miti, unajenga jengo la manyasi, au unajenga jengo la mawe. Yote unajenga wewe. Ndio unaamua, mimi najenga jengo langu la mahusiano nayo yajenga, najenga kwa kutumia nyasi. Au mahusiano nayo yajenga, najenga kwa kutumia mawe. Kwa hiyo mahusiano ni nini sasa? Nilikuwa nakupa tu picha ya andiko ambayo tutalitumia mara kwa mara kwenye somo hili. Mahusiano ni nini? Mahusiano ni hali ya ukaribu wa pande mbili tofauti. Ndio maana ya mahusiano ni pande mbili tofauti, kuhusiana, ukaribu wa pande mbili tofauti. Inaweza ikawa ni Kenya na Tanzania wana ukaribu, tunasema wana mahusiano. Inaweza ikawa ni Tanzania na Marekani, tunasema wana ukaribu, tunasema Tanzania hizi nchi mbili zina mahusiano. Lakini sasa katika somo letu, kulingana na somo letu la changamoto za kijana na mahusiano, tunasema mahusiano ni hali ya ukaribu kati ya kijana wa kiume na kijana wa kike. Mahusiano ni ile hali ya ukaribu, closeness, ya hawa watu wawili, mvulana na msichana, kuwa karibu.
Kwa hiyo ndio tafsiri ya mahusiano, ni ukaribu wa watu wawili tofauti. Huyu na huyu wanapokuwa karibu tayari wanatengeneza kitu kinaitwa mahusiano. Kwa hiyo katika somo letu, kwa sababu nazungumzia changamoto za kijana na mahusiano, mahusiano ni ile hali ya ukaribu kati ya mvulana na msichana wanapokuwa karibu kuliko ukaribu wa wengine, tunasema ule ni mahusiano au ni uhusiano. Kuna sababu gani sasa za kuingia katika mahusiano? Sababu za kuingia katika mahusiano. Kabla hujaanzisha mahusiano aidha na mdada au na mkaka, jiulize swali mwenyewe, kwa nini unaamua kuanza mahusiano? Do you have your objectives? Lazima uwe na sababu. Ukitaka kwenda na kanuni za kimungu zitakazokutoa mahali ulipo kukupeleka mahali pale, lazima uzingatie hatua kwa hatua kwenda na Mungu. Zaburi 119 na mstari ule wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Kwa hiyo kuna kazi ya kusafisha, na kwa bahati mbaya hii njia ya kijana hasafishiwi na mtu. Ni njia ambayo husafishiwi na baba, ni njia ambayo husafishiwi na mama, ni njia ambayo husafishiwi na mchungaji. Maandiko yanasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Kwa hiyo kuna kazi ya kusafisha njia. Usiposafisha njia, kesho utahitaji kupita njia hiyo hiyo, na kwa sababu hukuisafisha utajikuta kwamba inabidi upite juu ya njia iliyo chafu, upite juu ya njia iliyo na kinyesi. Ndio maana leo tuna ndoa nyingi sana ambazo zimekuwa katika changamoto na shida kubwa. Moja ya sababu ya matatizo ya ndoa siku za leo ni kwa sababu ya msingi huu wa mahusiano ya vijana. Shida. Mimi nimefanya research katika dissertation niliyoandika, ilikuwa inahusiana na kwa nini relationship zinafeli, kwa nini mahusiano yanafeli. Ukienda kwa watu wa Mungu ambao ndio walitegemewa kuwa msaada, kuwa kimbilio, mahusiano yao yanadondoka. Kwa nini? Ukienda kwa wapagani, mahusiano yao yanadondoka. Kwa nini? Relationship fails. Mahusiano yanaanguka. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye mahusiano na mtu yeyote yule, lazima uwe na sababu. Wadada, kabla mtu hajakuchumbia, kabla hujaanzisha uhusiano na mkaka yoyote, lazima ujibu haya maswali. Kwa nini unaingia kwenye mahusiano? Unaingia tu kwa sababu ni mkumbo? Swali la pili au jambo la pili, mahusiano ni kama kuamua kuanza safari ya kwenda mkoani au kwenda nje ya nchi, ambapo kabla mtu hajasafiri lazima ujiulize maswali yafuatayo. Unapopanga safari yoyote, kabla hujaanza safari, haya maswali lazima ujiulize. Kwa hiyo mahusiano ni safari. Kabla hujaanza safari ya mahusiano lazima ujibu haya maswali. Ukiingia tu kwenye mahusiano hujajibu haya maswali, lazima itabuma. Lazima tu. Mimi ukija kwangu nikikuhoji maswali haya mawili matatu, usipojibu haya maswali, nina uhakika juu ya ndoa yako, na nitakwambia kwamba utakuwa na ndoa mbaya, utajuta kwenye ndoa yako, utakuwa na mume mbaya, utakuwa na mke mbaya. Sio kwa sababu Roho Mtakatifu kanionyesha, ni kanuni. Mambo mengine yanaenda kwa kanuni. 1 jumlisha 1 ni sawasawa na 2. Haiwezi kuwa 3 hata ukimuonga mwalimu. Itakuwa 2 tu. Why? Because it is a principle. Principle, they don't change. Unaweza change formula kwamba ulianzia na huku ukaja na huku, lakini principle inabaki pale pale. Kanuni hazibadiliki. Unaweza ukabadilisha njia, Ulianza na hii ukaja na hii ukamalizia na hii, au unaanza na hii unamalizia na hii. Njia unaweza ukabadilisha, but not principle. Principle never change. Usiku kuna giza, mchana kuna nuru. That is the principle. Haiwezekani tukawa na mchana alafu baadaye usiku ukajisahau tukajikuta mchana tena umeanza. Principle. Kwa hiyo tunasema mahusiano ni kama kuanza safari. Unapoanza safari kwenda mkoani au Tanga au Dodoma au Marekani au popote pale, lazima ujiulize haya maswali yafuatayo. Swali la kwanza, kwa nini unataka kusafiri? Huwezi kukurupuka tu unaenda Dodoma, unaenda kufanya nini? Lazima uwe na sababu. Hamna mtu ambaye anaanzisha safari. Kwa mfano mimi niamke tu asubuhi nabeba begi alafu nasema mimi nasafiri. Why? Lazima kuwe na sababu kwa nini mimi nataka nianze safari ya kwenda Dodoma au kama kwenda Mbeya, na kwa nini niende Mbeya nisiende Dodoma. Kwa hiyo lazima uwe na sababu kwa nini unataka kuanza safari ya mahusiano. Why? Lazima ujibu hilo swali. Swali la pili, unakwenda kufanya nini huko unakokwenda? Unaposafiri lazima ujue unaenda kufanya nini. Kama niliwaambia nilikuwa Kondoa, kulikuwa na sababu iliyonitoa hapa mpaka nikavuka Pwani, nikavuka Morogoro, nikavuka Dodoma, mpaka nikaingia Kondoa. Kwa nini naenda kule? Kuna sababu. Naenda kufanya nini? Kuna kitu naenda kufanya. Lazima uwe na sababu kwa nini unaenda kuolewa, kwa nini unaenda kuoa, kwa nini unakuwa na mchumba, kwa nini unataka kuwa na mchumba, kwa nini unataka kuchumbia, kwa nini unataka kuchumbiwa. You must answer this question. Ukiingia tu kwenye uchumba na una sababu, ukiingia kwenye uchumba unaulizwa kwa nini umechumbiwa, you cannot explain. Kwa nini umechumbia? You cannot explain. Failure. There's no marriage pale. Ndio ukiingia kule lazima ngumi zitatokea huko.